Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Naitwa Salma Mkungile. Mimi nataka nitoke kwenye chama cha uchawi.
Nani kakuingiza kwenye hicho chama?
Ba mkubwa wangu.
Toka lini?
Nikiwa tumboni kwa mamangu, lakini ba mkubwa wangu ameshakufa kwa ajali.
Kwa hiyo alianza kukuingiza kwenye chama ukiwa tumboni mwa mama.
Ndio.
Yaani ukiwa we ni mimba, ukiwa mimba kule tumboni ulikuwa unajitambua.
Ndio.
Ulikuwa unatoka unaenda wapi ukiwa tumboni?
Tukopo tunaenda makaburini.
Sasa mkienda makaburini mnaenda kufanya nini?
Tunafukua watu.
Mnafanyaje?
Tunawala.
Kwa hiyo wewe umeanza kula nyama za watu toka huko tumboni mwa mama.
Ndio.
Sasa mlikuwa mkitoka tumboni mnamwachia mama nini kule tumboni?
So kitu.
Yaani mnamwachia nini? Wewe si ulikuwa unatoka tumboni?
Namwachia kivuli changu.
Kwa hiyo kinabaki kama kimvuli cha mimba tumboni.
Ndio.
Alafu wewe unaenda kazini.
Ndio.
Sasa wewe ni malkia wa kitaifa wa dunia?
Ndio. Wa kitaifa.
Unapewa jukumu gani? Kazi yako hasa ni nini ambayo unatumwa?
Ya kwenda makaburini.
Kufanyaje?
Kula na kufukua watu.
Okay, hiyo ni kafara mnaenda kufanya makaburini. Kwa watu huwa unatumwa kwenda kufanya nini? Kwa watu. Kwa watu unatumwa kuwafanyia nini?
Bangu alinipa kazi ya kuambukiza damu puani.
Kuambukiza nini?
Nikimwona mtu nimwambukize ugonjwa wa kutoka damu puani na mdomoni.
Kwa hiyo hiyo ndio kazi uliopewa.
Ndio.
Kwamba wale watu wanaotokwa na damu mapuani na mdomoni, wewe ndio unayewapa magonjwa hayo.
Ndio.
Alafu kishawapa inakuwaje?
Wanakufa.
Wakifa mnawapeleka wapi?
Makaburini, tunakuja kuwafukua, mama mkubwa anatoa huko, tunawala nyama.
Kwa hiyo mkishawaua wanapoenda kuzikwa, nyie mnaenda kuwafata usiku.
Ndio.
Alafu mnaenda kuwala nyama.
Ndio.
Na ugonjwa mwingine na kazi nyingine, mnafunga pia watu uchumi.
Ndio.
Unafunga watu, mnachukua nyota zao.
Ndio.
Hapo umekuja na nani?
Na mama.
Mwite mama yako.
Mama njoo.
Hebu tuendelee.
Kwa majina naitwa Ia. Nataka kutoka kwenye nyumba ya nyoka.
Unaishi kwenye nyumba ya nyoka?
Ndio.
Nani amekuingiza kwenye hiyo nyumba ya nyoka?
Simjui.
Umeingia toka lini?
Nimekuwa naota ndoto.
Ukilala usiku unakuwa kama unaota ndoto?
Ndio.
Kwa hiyo unaingia kwenye nyumba ya nyoka.
Ndio.
Kwa hiyo kila siku inakujia unakuwa kwenye hiyo nyumba ya nyoka.
Ndio.
Yule nyoka anakumeza au inakuwaje?
Ananimeza.
Umekuja na nani hapa?
Na mama.
Hebu muite mama.
Mama.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Ivana.
Unaitwa nani?
Ivana. Ivana.
Ithana. Ehe. Unasemaje?
Nyoka aliamka nikakimbia.
Unasema?
Nyoka aliamka nikakimbia.
Nyoka ameanguka.
Aliamka, alifungua macho, alafu shetani kamuunguza na moto.
Umekuja na nani? Umekuja na nani?
Nimekuja na mama.
Umekuja na mama. Haya, huyu naye
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Nimekuja kujitoa kwenye chama cha kichawi.
umekuja kutoka kwenye chama cha kichawi.
Ndio.
Nani kakuingiza?
Bibi,
Bibi mzaa nani?
mama, sijui.
Toka lini? Haujui. Mnaenda wapi?
Makaburini
Mnaenda kufanyaje?
kuchukua nyama za watu
Mkishachukua mnapeleka wapi?
kule nyumba zao.
Nyumba zao wale wakuu viongozi wako. Sasa mkishafikisha kwenye nyumba zao mnafanya nini?
Wanakula
Na wewe
misiri.
hapo kushatudanganya. Haujawahi kuonja hata kidogo? Mwite mama.
Mama njoo.
Wewe unaitwa nani?
Nasri.
Nasri, toa mkono mfukoni. Una miaka mingapi Nasri?
10.
Nasri, una kiburi. Hizi shughuli sio nzuri Nasri. Unasoma darasa la ngapi Nasri?
La 4.
Darasa la 4. Nasri, unashika namba ngapi darasani? Haushiki yoyote.
Bado hatujapata matokeo.
Bado matokeo hayajatokea. Nasri, hebu niambie, uko tayari nikusaidie uniambie ukweli?
Niko tayari.
Mbona naona umewekwa kwenye chama cha kichawi, kuna nyoka unaye tumboni. Nani amekupa? Nasri, nani amekupa hizi kazi?
Rafiki yangu
Rafiki yako wa shule, wa mtaani, wa familia, rafiki wa upande gani?
wa shule.
Wa shuleni. Amekuingiza kwenye hii kazi toka lini? Unakumbuka siku ambapo uliingizwa kwenye hiyo kazi? Haukumbuki? Lakini ni muda mrefu sasa, sio? Wamekupa kazi gani?
Ya kumuua mama.
Unatakiwa kumuua mama. Na unatakiwa kumuua lini?
Tarehe 28.
Tarehe 28 mwezi huu wa 11. Ndio hivyo walivyokupa maagizo. Watakufa wao wenyewe tarehe hiyo hiyo. Lisibadilike neno,
Ndio.
kisibadilike chochote, usibadilike muda wala siku wala mwaka wala mwezi.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Tarehe ile ile waliopanga
Ile ile.
liwakute jambo kwenye nyumba yao.
Amina Baba.
Nasema iwakute jambo kwenye familia yao.
Amina.
Na jina la mama huyu na la kwako na la mtoto wako na la mama yako na majina yote ya watu sahi tunayatoa kwenye mikono yao, tunayafuta kwenye vitabu vyao.
Yote. Amina.
Ruka juu, sema nakomboa nyumba yangu na kizazi changu, mabaya yote hayatatupata kwa jina la Yesu.
Nakomboa nyota yangu na kizazi changu. Haya yote hayatatupata kwa jina la Yesu.
Sema roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya ushirikina, sema ife
Roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya ushirikina ife